Unafurahi nini ndugu yangu? Wewe unafurahi nini? Wewe ndio shabiki wa Simba ungefurahi. Yanga, sikilizeni, naambia Yanga. Yanga bwana, kwa sasa hivi sisi hatutaki kuwatania, hatutaki utani na nyinyi. Tunaacha mwishi dunia yenu, tutabaki na dunia yetu. Kila tunalofanya hatuwezi. Kila tunachohangaika hatuwezi. Tukifanya hivi sisi hatuwezi. Tufanyeje? Tufanyeje? Sawa. Sawa.
Mandala, angalia juu.
Mpira kwenu.
Yanga hao wanapiga fataki.
Nini, achana nao wachawi hao. Wao wachawi wametoka na gari lao kule, wamepita kichochoro na gari yao wachawi.
Nyie mnafeli wapi?
Mimi unajua kuna muda kiongozi hapendi kuguswa. Na kweli kumgusa kiongozi ni dhambi. Lakini kuna muda itabidi tuongee ukweli kwamba mashabiki kwenye timu tunatafuta furaha. Sisi hapa hatuna undugu na mtu wote mpaka katika uongozi.
Dada, hiyo simu utalia sana.
Sisi shida yetu tumefuata Simba Sports Club ni furaha.
Shikilia simu hiyo.
Nanunua jezi.
Ishikilie simu.
Hii jezi wana nimenunua 50,000.
Simu yako ishikilie.
Nimenunua tatu. 50 mara tatu shilingi ngapi hiyo? 150,000. Nimelipa kiingilio Simba Day 30,000. Nimetumia karibu 60,000 hapo. Nimekula tukula kutembea tembea kila kitu. Simba Day peke yake nimemaliza na jezi 250,000. Leo nimetumia karibu tena 60,000 hapo. Imeisha. Natoa kwa ajili ya timu yangu. Kiongozi anunui jezi. Kiongozi analipa mshahara. Kwa hiyo sisi tumekuja kutafuta furaha.
Chepe linaingia chepe.
Sisi hatujafungwa na Yanga kwenye pichi na kataa.
Mmefungwa wapi Mandala?
Sisi Yanga ametufunga kwenye mbinu, kabineti yao ya roho mbaya. Picha linaanza, wametetea marefa wote, marefa wote Yanga, malezimeni marefa wote Yanga, kabineti yote.
Mandala una hakika?
Viongozi wa Simba mpo wapi? Hivi viongozi wa Simba mwahurumii mashabiki? Jamani, Ahmed Ally hawahurumii mashabiki? Mnashindwa kupambana kweli dabi tushinde hii? Mnashindwa kuleta fitina kweli?
Tazama hii.
Mnashindwa kuhangaika tushinde dabi?
Oya mwanangu. Oya.
Fitina.
Mwene bado na rekodi ile.
Dabi inatakiwa, yani dabi ina fitina, yani ukitoa uwanjani fitina.
Wapita. Na rekodi kaka. Mpe shabiki wa Simba usikie huyo.
Shabiki. Shabiki. Nishikie ile.
Mechi hizo watu wanatembea. Kama wewe mdogo hujui, dabi watu wanatembea. Sisi Simba tunajifanya wazungu. Tunajifanya watu wanahangaika dabi halali. Dabi watu halali, watu wanahangaika. Watu wanaleta propaganda.
Viongozi wa Simba wanalala.
Wewe haya masemo unaponiuliza, marefa jana ametangazwa kina nani? Yule unamwona refa katikati ya Ladija, kazi yake kunyonga Simba. Wale malezimeni wa pembeni kazi yao kunyonga Simba. Refa msaidizi si nani, kazi yao kunyonga Simba. Ile kabineti ya Yanga imekandwa, ni marefa umeona amekuja.
Kwa hiyo uongozi
Ndio kisikia kwenye uongozi umepambana, ndio vile. Leo Yanga wamekuja, mambo yao yashaseti yote, wamekaa kama wamekuja juzi.
hii simu nikishika sasa ndio picha mwenyewe.
Wewe hujaona? Wewe hujaona? Wewe hujaona? Sio offside ile. Offside ile.
Shabiki.
Hiyo ni offside, wewe hujaona kabisa.
Oya.
Tulia.
Yaani kuna muda kuacha kubishana na Yanga, hatuwezi.
Shika simu. Shika vizuri maiki.
Narudia, mashabiki wa Simba, ndugu zangu, unapozidi kubishana na Yanga mwisho wa siku utaonekana chizi. Wewe unafungwaje na timu mara sita mfululizo?
Mandala una Kante. Umemwona Kante?
Unafungwaje na timu moja mara sita? Naamini hata Namungo akicheza na Yanga mara sita afungwi mara sita.
Kwa hiyo shida uongozi Mandala.
Uongozi wanashindwa kutengeneza kabineti ya roho mbaya kupambania dabi.
Watuza maiki chini hizo.
Dabi lazima ipambaniwe. Sio ushirikina. Dabi inapambaniwa, ndio maana nimekupa tafsiri.
Shusha maiki chini kidogo hizo.
Sijui wewe mwandishi unanielewa mimi?
Huyu Lausi mshikie mic wa shabiki.
Nimekwambia Yanga amefanya fitina.
Waandishi kweni watulivu basi.
Wameleta
Kweni watulivu.
Wasaidie wenzako kaka.
marefa ndio wataka wao.
Acheni mapepe waandishi.
Hastahili. Siku ya kwanza aliumwa nusu
Lazima taa.
Fitina, watu pambane fitina kabineti. Bado fitina, neno fitina. Neno fitina unaelewa. Yanga kabineti yao inajua fitina au propaganda za mpira Tanzania. Yanga wanajua. Kiko wapi? Mechi ya sita kama wanaanza kazi kiko wapi?
Oya, we jamaa, unashikaje maiki mwanangu?
Kiko wapi? Sawa ndio, kiko wapi? Uongozi mpya kitu gani? Kiko wapi? Haya uongozi mpya tumefungwa. Haya viongozi wa Simba tumefungwa vipi? Tucheke au tulie? Tumefungwa moja. Viongozi wa Simba tumefungwa sisi, tucheke tulie? Tumlaumu nani? Hatuambieni ni viongozi.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Mangungu. Mumlaumu Mangungu, Mangungu.
Tumlaumu nani? Nani sisi tumlaumu?
Mangungu.
Tumlaumu wachezaji? Tulaumu wachezaji?
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Tumlaumu nani?
Mangungu.
Shida uongozi wanashindwa kuleta fitina. Dabi inataka fitina.
Au inataka roho mbaya.
Babla yupo.
Wao unaona leo hii wamekuja marefa wote Yanga, wale marefa wote Yanga, wote Yanga. Faulo akicheza Yanga sio faulo. Faulo tukicheza Simba faulo. Goli la offside. Akikutu kakata kwenye box kibu sio penalty.
Lakini Mandala ameshaleta mpaka waamuzi kutoka nje na bado mambo yakawa sivyo.
Fitina tuwezi. Tuache Yanga, tuna fitina zao.
Kwa hiyo mnaleta nyinyi fitina wanafanya wao.
Yanga tushindane na nyinyi tena, hatutaki.
Hamtaki tena.
Hatutaki.
Bora.
Hatutaki kushindana na nyinyi. Sasa tutashindana nini?
Mandala hamtaki ama hamwawezi Yanga?
Hatutaki kushindana nao, wametuzidi fitina, hatuwawezi, hatutaki. Basi tuacheni.
Tuaulie Mandala.
Tuacheni.
Mpira mzuri hawajawazidi, wamewazidi mambo mengine
Hatutaki. Yanga hatutaki kushindana nao tena, tunawaacha. Mchezo wenyewe dunia yenu na sisi tuna dunia yetu.
Kwa hiyo matumaini ya ligi hayapo tena kubeba.
Basi. Ligi ipo. Kwani ligi anacheza Yanga peke yake? Ligi ipo.
Lakini mshakuwa mateja mbele yao.
Hamna mateja, sasa hatutaki tushindane nao.
Sita mfululizo.
Sawa. Yanga mimi wasifu wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaweza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa. Oh sisi si wakubwa. Wakubwa tufunga mara sita. Na Mungu wenyewe haifungi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungi mara sita na Yanga.
Wewe umesema maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha. Na akubali sisi tunapokosoa. Mechi ya leo hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Yanga ametushinda kwa mbinu. Kama elewi mbinu wanazoshindwa Yanga, angalia marefu aliyopangwa, ndio utajua Yanga ametushinda wapi.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Narudia, ukitaka kujua mbinu gani Yanga ametushinda, uangalie marefari waliotangazwa jana.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Sasa utamtania nani? Mimi nidanganya mimi mkubwa, nina ukubwa gani? Ushafungwa na Yanga mara sita, wewe una ukubwa gani? Usijidanganye, tunakusagilia pembe yetu, tununue jezi na mapenzi basi. Lakini Yanga hatuwezi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba kamati ya roho mbaya Simba Sports Club
Hamna. Kamata Roma hamna. Sisi maneno tu, porojo tu, kila siku porojo tu. Hamna. Viongozi wa Simba tuwadanganye. Kamati ya Roma Simba hakuna.
Lakini Mandala mlisema sasa basi kufungwa na Yanga.
Basi ya nini? Wewe ufunga mara sita unaongea nini? Hawezi wewe sosi. Wewe shabiki wa mpira, timu yako inafunga mara sita timu moja. Utaongea nini? Hebu ongea.
Na unachukulia football.
Football gani mara sita?
kwa timu moja.
Football gani mara sita? Viongozi wa Simba, narudia tena. Narudia hii kauli. Shabiki alipi mshahara. Shabiki tunanunua jezi, tunalipa viingilio. Wao wanaingia bure, hawanunui jezi. Tunatafuta furaha. Wewe makina mashabiki tunaumia mioyo yetu.
Unarudi sasa mtaani leo?
Sasa uli vipi? Ndio hivi naondoka. Mimi naongea nini? Hebu sasa tumani kitu bwana.
Ngumu.
Kama tunaongea ukweli wanaongea
Furahia mara baada ya bodi kubadilisha viongozi, mbona sasa hivi mnalalamika tena?
Ah, lazima ulalamike. Wewe unafurahia kufungwa. Wewe unafurahi kufungwa. Timu yako ipo kasi unacheka. Ah, sawa. Viongozi wa Simba na waliza Simba, jitathmini, tafuteni kabineti nzuri ya ufundi.
Kwa unataka kutuambia walioua ni marefa leo?
Tafsiri hamna, tafsiri kwa rafiki yangu, hamna kitu.
Eh?
Shughuli hamna. Una maana gani tafsiri ya nini? Hapa hamna cha tafsiri ama chochote.
Eh?
Mandala, tulizungumza hapo jana na ukasema sasa hivi huu msimu sio wa a few moment kwa sababu mambo yatakuwa mazuri. Nini kimebadilika Mandala?
Wamekaa tu kula na kunywa juisi. Sisi tumekaa, wamekaa wamekunywa juisi, sisi tunafanya kitu. Sisi tumekaa sisi tunauza kiingilio. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Hakuna shabiki aliyofurahi kufungwa na Yanga mara sita. Narudia kwa herufi kubwa, hakuna shabiki aliyofurahi hata ufagilia kufungwa na Yanga mara sita.
Mandala, mmesajili Yanga wamesajili, umekiona kikosi chenu uwanjani, ndani ya pichi mmefeli wapi Mandala?
Pichi tumefanya nini? Wewe unaangalia mpira. Mpira umechezwa katikati ya uwanja. Sisi kufungwa na Yanga, narudia tena, Yanga wametuzidi kwenye kabineti. Kabineti yao ndio wamesababisha wale marefa kuja. Marefa amekuja na maagizo.
Lakini
Unanielewa?
Mandala mmekosa nafasi nyingi sana Mandala.
Narudia tena. Narudia tena. Kabineti iliyopangwa na Yanga wamekuja wale marefa. Mimi nasifu Yanga wana kabineti nzuri ya kutafuta ushindi kwa Simba. Wale marefa wameenda kutangazwa jana. Sio Arajiga yule Yanga, Kayoko Yanga, marefa wote Yanga wote. Ndio wanatuzidi uwanjani.
Mandala mmekosa nafasi nyingi sana.
Wewe Morris, nisikilize.
Refa afanyeje sasa?
Kikosi simekana katikati leo.
Simba amecheza vibaya. Ongeeni nyinyi waandishi. Simba amecheza vibaya.
Mmepata nafasi, mmeshindwa kuzitumia Mandala.
Jibu swali no. No. Simba amecheza vibaya. Imecheza vizuri. Kilichotufurahisha si nini kwa jicho la tatu kama umeangalia mpira?
Mmeshindwa kufunga Kapombe.
Lile goli unaoliona, nisikilize. Lile goli unaoleta tunafunga sisi ni offside.
Hilo goli la Pacome.
Offside. Unamwona kabisa urefa kaja, ana matokeo yake mfukoni. Mandala mmepata nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia.
Mandala, inaonekana wachezaji wako wamekufelisha, nafasi tatu za wazi mmekosa.
Nisikilize. Refa kaja na matokeo yake.